Imagine, tukumbuka Imagine ndio kiongozi wa wasanii kambini, lakini siku hizi sijui sijamuelewa kivile, nataka nione naye mimi. Imagine vipi ndugu yangu?
Safi bro.
Inakuwaje?
Fresh.
Fresh. Bana, huyu ndiye Imagine, huyu ndio kiongozi wa wasanii. Lakini tumesikitika sijui kwenye tuzo zako wewe babangu. Wewe unashirikishwa na mtoto mdogo sana kwa nini bana? Mdogo follow huyu. Sijui wewe kipengele chake na chako kiko sawa kwa nini?
Ni fresh, sidhani msanii.
Ni msanii.
Eh.
Sasa akikuzidi na kuaje lakini kawaida kabisa.
Kawaida. Eh.
Sasa mbona siku hizi unaonekana sana, siku hizi umezima sana kwa nini inakuwaje?
Nimezima wapi?
Yeah.
Kwenye game au kwenye kuonekana ama kwenye nini?
Umesema kwenye game watu hatukuoni. Tukuoni.
Mimi sijazima bana. Nyimbo zangu zipo mtaani zinafanya vizuri.
Ah, una hakika.
Eh. Sana tu.
Sibidi zime mziki, kwa maana mziki wao unanichanganya.
Hapo na vituko wewe.
Eh bana, niko na Imagine hapa. Jamani nimewasha tena. Wewe nimewasha. Jamani niko na mwanangu na Imagine hapa tunapiga story moja mbili tatu. Ni kijana mstaarabu sana, lakini siku hizi simuelewelewi. Vipi inakuwaje lakini mambo familia inaendelea.
Dua dua.
Dua dua kabisa. Uko vizuri kabisa.
Yeah.
Lakini umezima sana kwa nini? Kimuziki umezima bana.
Mimi sijazima bana, project zipo zinakuja kwa mipango.
Jamani, ndio maana nikitaka kuongea msanii nataka nimcheki. Jamani, kiatu kinashuka shilingi ngapi? Kiatu hichi.
15,000.
Ah, sikia ndugu yangu. Wasanii wanatoboa ndugu yangu. Msanii kuvaa kiatu cha 15,000. Kwa hiyo unataka kuvaa kiatu cha 25,000, cha 30,000. Sio fai.
Sasa
Shilingi ngapi?
hii hapa haijakamilika bei kwa sababu ni sijavalia vingine ambavyo vimenunuliwa nani vina ni sare yani tuseme.
Pochi shilingi ngapi?
Sare 15.
Lakini tukicheki pochi kuna hela huko vibao ni mapambo tu lakini.
Kwenye pochi kuna
Kuna ngapi shilingi ngapi tuambiane ukweli bana. Sisi wasanii wengi wakipata hivyo.
kwenye hii hapa sio pochi ya hela, hii hapa ina ni pochi ya usafi.
Eh.
Kuna natembea na sabuni ya harufu. Ina maana napofika sehemu
Tuone kwanza. Ah, tuone mimi sasa kwa mnafiki. Tuone kama hivi.
hii hapa ni sabuni marashi hii hapa. Ina maana nikifika sehemu na nawa mikono ni ya usafi, ni kwa ajili ya usafi.
Jamani, kuna msanii mwingine utamwona tu utamdharau eti nini hafai. No, jamani, anatembea na sabuni ya harufu.
Hiyo ni ya usafi bana, usafi, usafi kwanza.
Ah, hadi yangu ukijipaka hata safi zinaisha. Ah, jamani uko vizuri sana jamani.
Huo ni usafi kwanza.
Itaka kumdharau bwana. Eh bwana, uko vizuri sana ndugu yangu.
Au unasikiaje hiyo?
Ah, bwana
Niko peke yangu kutembea na sabuni mfukoni kwa sababu ya usafi.
peke yako kambini tu. Ni peke yako.
Niko mwenyewe ndio.
Ah, bwana vi suruali shilingi ngapi? Sasa tunataka tuone vitu vya zamani bwana.
Suruali ni 25,000.
Hii suruali 25.
Ndio. Ni OG. Si ndio hiyo hapo naona?
T-shirt shilingi ngapi? Ah, kwani nimeona ndogo yako imeandikwa 25.
Logo yake hiyo hapo. Hiyo sio fake, ni OG.
Tuangalie mkaba vipi? Shilingi ngapi?
17 hii.
Jamani, hata tukipiga hesabu kwa haraka haraka, amesema 15. Hii 25 inakuwa tayari 40. Hii ngapi?
Hii hapa inanunuliwa 7,000 Dar es Salaam. Hapa sijui wanauza shilingi ngapi.
Yaani tuseme 40, 47.
Yeah.
Kivuvi mkaba unachukua shilingi ngapi?
Kama si 17 hii.
17. Haya takriban 50 na zaidi hivi. Yaani msanii anavaa 50, ungepata vitu ya laki moja ungependa sana.
Sasa hapo umenikuta nipo kikawaida. Na, yani hapa nipo kisela.
Kikawaida.
Sio kama nimevaa eti nimenyukia ati hapana, nimevaa kikawaida, nimevaa hiyo hela ambayo umesema wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nikisema ni uwe na uwa kama zaidi ya hiyo.
Yeah. Yeah.
Hapo umenikuta nipo kisela, nipo kitaa.
Jamani, mimi sitaki kuwa mnafiki. Na ndio maana nimekutanishwa na Yeye Martin. Nasikia baby yemi ni yo polisi yo baby. Lakini jamaa kuimba peke yake ameshirikishwa na mtu. Jamaa kushirikisha au ulimshirikisha wewe?
Nimemshirikisha mimi, hapo ni msanii wangu tena pia.
Wewe. Sasa ile idea ulitoa wapi kwanza?
Idea.
Kwa hiyo lugha ni Kiingereza, unajua Kiingereza, uliishi Nigeria wapi?
Kile sio Kinigeria bro.
Ni lugha gani kile?
Kile ni Kiingereza cha kawaida.
Eh, imba kwanza tusikie. Mimi sitaki kuwa mnafiki.
Baby, let me be your police, oh baby. I go be your cover. Yeah.
Agobi ni lugha ya Kiingereza hicho. Ah, tusikie vizuri.
Yes, I will be your cover.
I will be.
In short, unasema I go be, yeah.
Yeah, I short I will be Kiingereza unasema British Kislang sijakuelewa vizuri hapo.
Hiyo hapo ni tunasema unafupisha yani.
Alikufundisha nini nani?
Kunifundisha
Eh, kukufundisha kuimba hivyo. Ama kama Kiingereza unakifahamu kidogo kidogo hivi.
si shule zipo bana. Mimi nimesoma, nimefanya nini?
Umesema tuition au umeenda chuo?
Chekechea.
Eh?
Chuo tena bana, hapa kuna chuo?
Hamna chuo hapa. Sasa mjuaje Kiingereza mpaka uimbe hivyo na watu mpaka kuna jamaa mtu wa Nigeria.
Hamna chuo.
Sikia ni mpo wake wa Davido kanipiga simu. Anaitwa Catherine. Kama Catherine kama nani hapa? Yupo Nigeria, yupo Lagos. Alipiga simu mimi Kasco Boy. Eh bana, huyu jamani ndio wimbo ni wapi? Jamani shika mbini. Hivi na kuna nani Njegere hapa? Alibisha. Sikia, kumbe ulimba vizuri hata wa Nigeria walikubali. Eh, sasa ushindwe kujua kama umetambulika na watu. Ushindwe kuelewa kwa nini kama umetambulika.
Mimi sio kwamba sijui au sishindi kuelewa.
Eh?
Mimi najua nimetambulika, sawa?
Eh, eh.
Ila useme kinachoponza watu wengi au niseme watu wengi wanashangaa kuona aloimba ile nyimbo ya polisi. Mbona yupo kimya? Nini tatizo? Ndo nahisi ndo kinasumbua watu wengi hicho.
Mbona upo kimya? Eh, sika.
Mbona yupo kimya lakini kwenye masikio yao nipo. Kwa sababu nyimbo inasikika kila muda, ukienda huku utaikuta, ukienda huku. Kwa hiyo Wanataka wasikie nimefanya kitu kipya tofauti na kile, ndo wanataka, lakini sio kwamba nimepotea kwenye masikio yao, hapana, nipo, ila wanataka wapate kizuri zaidi ya kile.
Inawezekana labda kwenye muziki wa nani Baby Police labda ulitumia nani kidogo nani ndumba, inawezekana hivyo. Kwa maana ili trend kwa haraka. Sasa baada hapo kazima utumia ndumba ni tuambie kweli. Kwa hiyo
Mimi sijazima kwa sababu gani? Ile polisi nilivyoitoa ikasikika, sawa?
Ukapiga nyingine inaitwa
Nikatoa Sherimbundeto ye Kalemi.
sijasikia ngoma. Ukisikia ngoma mimi sijasikia mimi kama Kasco Boy, unajua haija trend.
Kalemi, hujasikia Kalemi wewe?
Sijasikia. Sasa hivi na viewers ngapi?
Eh. Kalemi.
Eh.
Sijui kama ina K3.5 hivi audio.
Audio, video bado.
Na mwezi huu ndo naachia video funga mwaka.
Mwezi wa 12 funga mwaka.
Yes. Video kali kuliko zote kambini.
Kuliko jamani, sisi tunachojua sisi sasa hivi True Music ndio kundi kusema eti ikifanya gharama kubwa inatoa hela kubwa na video kubwa.
Zote. Yenye gharama kuliko zote.
Sasa
Ushawahi kuona gharama gani wamefanya kwenye nyimbo zao ambazo ukiangalia vizuri inaonekana ni gharama?
wale wa jamaa, acha nikwambie, acha usiongee, acha nikwambie True Music ukiingia location kwao, wewe ukienda ati jamani naenda kuja kutembea, unapewa dumu ya maziwa. Dumu tu ya maziwa ati yako kwanza binafsi. Mikate, unajua plateau, sasa plateau, yeye mikate ile unapewa unatumia.
Sasa hizo sio gharama.
Bado gharama
Gharama zinaonekana kwenye kamera. Eh bana, hivi ninavyokuwa nimekula mimi utajua nimekula nini? Kinaonekana kwenye matukio kwenye kamera, unaona hichi ni shingapi, hichi kimegharimu nini? Sio mablanketi, nakuja kuleta mablanketi 2500 eti nimefanya gharama. Hii ni gharama gani?
Kwa hiyo video yako itakuwa kali.
Gharama yangu ni kali, nani video yangu ni kali.
Jamani, ya imagine leo tupo tarehe 15 za mwezi huu. Za mwezi huu wa 12. Amesema anatoa kitu kizito sana. Video kali kambini.
Yaani mimi nikitoa video yangu hakuna yeyote ambaye atatamani kuona video nyingine kwa muda huo ambao nitatoa video yangu.
Jamani, ameahidi asipotimiza kwenye media jamani afunge masikio.
Kila mtu anataka aone ya kwangu.
Tuambiane kweli.
Mimi najua mtao utanikubali nikiacha. Mimi naachaga vitu vizito. Naachia kimoja lakini ni kizito uwezo. Yaani kukinyanyua uwezi. Ni kimoja tu.
Wewe.
Yaani mimi nikiachia dude moja paf linabaki hilo hilo, alafu watu wanabaki wanaulizana hivi huyu katoka wapi na anaenda wapi?
Ya umeshirikishwa ama muimba peke yako binafsi?
Mbona hatuelewi? Hiyo nimeimba peke yangu mzee. Video imefanyiwa Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Nimefanya video. Mwanza sehemu gani? Sehemu gani Mwanza ni kwangu mimi.
Mwanza sehemu gani?
Naishi Nyasaka pale ndo kwangu mimi.
Mimi nilikuwa nakaa Lumumba sawa, lakini video imegusa sehemu tofauti tofauti pale pale Mwanza.
Wewe ulipiga video kali kabisa.
Yeah. Mimi nakwambia nimefanya video kubwa ambayo ina gharama zake, na ukiangalia vitu ambavyo nimevichezesha kwenye video yangu hapa Nyarugusu hakuna yeyote ambaye kufanya.
Sasa na kwa hivi hivi jamani, mimi naachana naye na maidi hivi. Akifanya gharama kama ile video ya DK aliyoimba Dengua. Akikizidi ile gharama ile nani ngoma, nitampatia big up. Mimi naisha zangu.
Hiyo big up itakuwa ya mdomo tu au utanipa na hela juu?
Mimi nakupatia milioni 2 cash. Hapana kwa pesa. Nakupatia milioni na maidi mimi. Nampatia milioni hizi.
Tuandikiane au? Maana mimi napendaka sana vitu vya kweli.
Tuandiane kwenye simu au kwenye hata kwenye simu zile tutatoa mtandaoni.
Kwenye simu tena. Weka shahidi.
Shahidi nani hapa?
Eladi.
Eladi kwa Eladi TV. Ah, amekataa.
Eladi.
Jamani, niko na imagine jamani, mimi niachana naye. Kwa kitoka pia story moja mbili tatu hapa. Mtu wangu wa kazi huyu. Jamaa anafanya kazi vizuri sana, lakini ndio kiongozi wa wasanii. Lakini shangaza ndio yeye kiongozi, lakini akipita kule wasanii wengine sijui Mungu anisamehe na mimi naenda zangu.
Nikipita wapi?
Ukipita mitaani bwana, unajua show ipo nyingi sana mitaani na kwaje. Ndio kiongozi.
Hiyo so kwamba ndio heshima ya usanii.
Heshima msanii ni vipi?
Sawa, heshima ya usanii.
Hivi Diamond apita hapo kwenye gari kabisa hapa, kama ndio zinatikisika. Kwa Diamond Platnumz huyu mmoja wa Tanzania.
Diamond gani? Maana Diamond ni wengi.
Akipita hapo hivyo kama zima inafanya hivyo. Ndio heshima msanii.
Hiyo ndio heshima au hivi?
Msanii ukiwa unapita hivi, watu wanakuona hivi, wanaona ah, kawaida kawaida.
Sasa nikuulize swali. Hivi hakuna wengine ambao wanakereka na ile hali ya unapokuwa umetembea unakera watu wengine? Unajua kama inawezekana kuna watu wengine ambao wanakuwa furahi na kile kitu.
Watu wenye wivu hao.
Sio wivu, wanaojielewa.
Lakini sio
Kuna wengine ambao wanasema kwamba huyu hapa bado.
sisi wapenda maendeleo tunaona kile kitu ni kizuri sana.
Sasa nikupe siri ya maisha ni moja.
Siri.
Ukisikia ngoma ikivuma vumvu, vumvu, sawa, inapokuwa imezima, uwaga inazima ile ya kusema kwamba ina maana niseme ukiwaka sana ambao haina mipangilio, ukizima unaibika mpaka kila mtu anakuona wa kawaida sana, hata zaidi ya kawaida. Lakini unapokuwa unajulikana ile unavuma ile ya nomo, sababu upo kawaida, ina maana haushuki au upandi. Wewe milele unaishi unaheshimika.
Sasa mimi nataka kuuliza swali kwanza, swali ya kiuzushi.
Yeah.
Nataka mimi ndo zangu, swali ya kiuzushi. Je, ukipiga ngoma na Nyago, ukipiga ngoma na Follow, je, ngoma ipi itatembea sana? Itembea kwanza tuache kwanza unafiki.
Zote zinaweza kutembea na zisitembee kutokana na uimbaji wao. Maana mimi najua kuliko wao.
Wewe unajua kuliko unamzidi Nyago.
sana Wote sana yani sana.
jamani, Nyago Imagine nakwambia na kuzidi follow. Imagine nasema na kuzidi.
Wenyewe wanajua kama mimi nawazidi kuimba. Sasa mimi mpaka niseme nini? Niongee mambo mengi na wakati wewe mwenyewe unajua kama mimi naimba, mimi sipinzani na mtu wa sijui na nini. Sauti yangu ipo nature, nikiimba hapa live naimba kama studio. Ina maana sauti yangu ya studio ni ile ile, nikiwa live ni vile vile. Ina maana mimi sitetereki wala siumbi, si wala nini.
Jamani, Mimi nachoongea mimi huyu jamani zidi kuimba. Azidi mimi kuimba. Mimi Kasco Boy. Mimi nikiimba hapa hivi eh.
Hebu imba tusikie.
Hey baby, ninavyokupenda sidhani kukuacha. Nasikia sauti yangu. Yaani naongea na full style.
Watu wengine hatuforce vipaji, tumezaliwa navyo mzee.
Tumezaliwa navyo, eh?
Yes.
Kwa hiyo Kwa hiyo jamii unamzidi Nyago na follow kuimba, na jamii unasema kweli.
hatutumii nguvu nyingi sana. Sio mpaka mimi nitaje, mashabiki wenyewe wanajua kwamba huyu anajua, huyu hajui, wanajua wenyewe.
Jamani, mimi naisha zangu. Jamani, big up sana, kazi njema.
Asante.
Mungu azidi kukubariki, eh? Ama azidi kukubariki.
Azidi kunibariki na Mashabiki wa Yeye Mardin na wana nini?
Jamani, mimi naenda zangu.
TV gani?
Ngapi? TV ni nyingi tu, sasa sema tu.
Poa.
TV yake.
Niseme wana Checheni, sawa?
Yeah.
Nipo mbele zenu na kuja kuwatangazia kwamba kuna video yangu suni ya Kalemi. Hiyo hapo ni hiti, sawa? Sija copy wala sio copyright wala sija paste kwa mtu. Ni nyimbo ambayo ni babu kubwa, kwa hiyo video yangu inatoka mwezi huu ya Kalemi. Kwa hiyo naomba msubirieni kuona kitu kikubwa sana, video kali sana ya mwaka. Ina gharama kama zote. Unaona nimepanda kwenye farasi. Ushaona msanii anashuti na farasi hapa kweli?
Nani? Farasi.
Anatembea nauliza ushaona?
Nishatembea na farasi mimi.
Katika wale ambao unakubali wewe kama chawa, yeyote ambao unamjua kwenye wasanii wako ashatembea na farasi.
Hapa shatembea na farasi nani?
Wasanii wako ambao una
follow, shatembea Masaki pale kwa Masaki pale.
Farasi. Farasi gani? Ngamia, punda, farasi.
Nani farasi kawaida ya kifani inatoka Italia huko Roma. Umeipanda yeye. Wale, tazidi mwanangu.
Haya poa bana. Ndio hivyo.
Jamani.